Chile.
Tukuje kabisa DJ.
Hebu nyimbo ya Migori.
Inakuja, inakuja. Yes. Sindikiza mheshimiwa anakuja kwa style. Inakuja.
DJ tutakufuta kazi. Wamama hai. Wamama hai. Nafikiri itakuwa sawa. Wamama hai. Vijana oye. Wazee salamu alaikum. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa baba Raila Amolo. Yesu amesikia. Tumekuja hapa leo ili tukae na wamama na vijana na wazee ili tuongelelee mambo ya kupiga piga, kuuaua wasichana wetu. Nyinyi mnasoma kwenye magazeti, mnasikia kwenye maredio na mnaona kwenye TV vile watoto wetu wanauawa, si ni kweli? Na wale wanaowaua pia ni watoto wetu. Na leo hii tumekuja kama wamama ili tuongee. Wamama wenzangu, tufundishe watoto wetu sheria ya dini yetu. Hakuna nyumba ambayo haina dini, ama kunayo? Nyumba yetu tuko Waislamu, nyumba yenu yuko Mkristo, iko Mkatoliki, iko Anglican, iko na kadhalika. Turudishe watoto wetu katika Biblia. Kumbusha mtoto wako vile anavyofaa kuvaa. Fundisha mtoto wako vile anavyofaa kushuka nywele. Mfundishe vile anavyofaa kuketi akikaa. Mfunze ni nani anafaa kuongea naye wakati gani. Na kuwa karibu na mtoto wako, awe wasiri na wewe mama. Mtoto akwambie siri yake yote. Hao watoto wetu sio kama sisi jana. Hao watoto wameharibika na makompyuta na masimu na mambo ya wazungu. Kwa hivyo kaa karibu na mtoto, muelewe mtoto wako. Wamama wenzangu, nataka kuwaongelesha. Kuna tabia wamama wetu wameleta mpya. Hivi mtoto akiwa miaka 13, 14 ametosha kupata mimba akitembea vibaya. Na sasa wamama zetu wanaita mtoto, anaambia Fatuma njoo. Si umeanza kuona damu? Ndio mama. Haya, meza hii dawa. Ukienda ukutane na Otieno hautashika mimba mtoto wangu. Usiambie baba yako. Si mnafanya? Sasa unaringa, unasema angalia Nyango alishika mimba mtoto ya fulani, Wanjiku mtoto ya fulani, angalia Fatuma mtoto wangu hajashika mimba. Ukienda kanisani unaambia mtoto wangu tofauti na wenu, wangu hajashika mimba. Unamtuma aende alete boksi akirudi jioni, lakini umempa dawa eti unamzulia kupata mimba. Je, ukimwi umemgawia? Na kansa? Kwa sababu akiwa bado ako changa, utumbo wake haijafika wakati wa kushika mimba. Lakini ni rahisi apate ugonjwa wa kansa wa kike wa ndani, na hiyo hauna njia ya kuzuia, na hiyo haina dawa, na ukimwi haina dawa, na mimba pia akipata bahati mbaya utamtolea. Alafu akienda lodging auawe, unalia serikali saidia. Serikali ilimzaa huyo mtoto? Serikali inaishi na mtoto? Basi jua leo serikali ni wewe. Serikali.
Nyumba yako ni fimbo. Chapa mtoto, fundisha mtoto tabia. Wacheni kuacha hao watoto. Na nyinyi vijana wetu, siku moja utakuwa mzazi. Leo hii unamchukua Fatuma mdogo kwa logic. Anakataa, anasema mama alinikataza, unamdunga visu. Ama anakuambia sikutaki tena, nimepata Kamau, unamdunga visu. Jela ipo, utaoza kwa jela. Na ukiepa, jua Mwenyezi Mungu anayelipa yaliyofichika na yaliyoko wazi anakuona. Na siku moja utakuwa mzazi. Na kabla hujakuwa mzazi uko na dada. Zingine ni kama ni Mwenyezi Mungu analipa familia yako kwa yale kitendo ulitenda wazazi wako hawakujua. Kwa hivyo tufundishane. Be your sister's keeper, be your brother's keeper. Let us live as a community. The African community, we never heard of a brother killing a sister. We never heard of a sister killing a brother. And we never heard of a mother spoiling her own daughter or her own son. Na wazazi wetu wa kiume, atakapoteleza mtoto wa kike, unamwambia wewe ni mjinga kama mama yako. Atakapopata kitu kibaya, unaambia si nilijua ni kama mama yako. Huyu mtoto wewe ndio ulimpa mama. Mama hakutoka na mbegu kwao. Hiyo mbegu ni yako, hiyo kichwa ni yako. Hiyo tabia ni ya kwenu. Mama alikubebea tu tabia yako akakutolea baada ya miezi 9. Beba hiyo mzigo, hiyo ni tabia ya kwenu. Sasa kile tunafaa kufanya sio kulaumiana, ni kusaidiana kama wazazi, kusaidiana kama Wakenya. Mimi nikilelewa nilikuwa naambiwa mama wote anaweza akanichapa. Akanipata nacheza kwa matope, anaanza Fatuma ni mtoto wa nani? Mtoto wa Otieno. Kiboko, kimbia nyumbani. Unafanya nini hapa? Leo hii unaangalia, mtoto ya Otieno huyu. Kiherehere muone, anaongea na mwanaume pale nyuma, ule atapata mimba, wacha apate. Mama yake anaringa sana kwa kanisa. Utamaduni wetu tumeiacha. Sisi ni Waafrika, wengi wetu Kenya ni Wakristo na sisi pia ni Waislamu, na changamoto kubwa, na sio kwa madharau. Nyinyi Wakristo mnapatwa sana kwa hii tabia mbaya kuliko walioko Waislamu. Jiulize kwa nini? Angalia mavazi yangu. Unafikiri sijui mini skirt? Unafikiri niko na miguu mbaya? Lakini dini yangu imeniambia msichana anafunika yale aliyopewa ni God, lazima afiche. Lakini wewe unamwambia msichana wangu, uke mweupe kama shangazi yako, miguu yako ni kama ya nyanya yako, na hiyo nywele yako ni refu kama ya nani? Msichana wangu, tembea na hiyo skirt fupi, kaza ndio Otieno akuone. Akipata madhara, serikali saidia. Acha nikwambie, serikali iko na vitu vya kufanya: kujenga barabara, kuleta dawa kwa hospitali, kufanya SHA ifanye kazi, sio kukuangalilia mtoto wako. Mtoto wako ni jukumu yako. Tumekubaliana. Sasa mimi kwa kaunti yangu nimeweka sheria, mtoto akishika mimba hajafikisha miaka 18, nachukua baba yake, mama yake na washtaki jela. Nachukua mtoto na kale atakaozaa nampeleka kwa children's home. Wewe kaa kwa jela kwa sababu uliwacha jukumu yako ya kukua mzazi. Marianne, fanya hivyo hata wewe hapa. Akiwawa kwa logic, shika baba yake na mama yake, alitoroka nyumbani ukiwa wapi? Funga huyo mama na huyo baba, kwa sababu mtoto ni mali ya serikali kabla hajafikisha miaka 18. Nimewasomea ya kutosha, kwa sababu.